Ya kujuliana hali na kuna tofauti ya kuchunguzana. Hoja uliyoijenga kunijulia hali.
Ni kunijulia hali, na kama utakuwa mjulia hali mwenzako hapana tatizo. Tatizo linapokuja wakati ambapo unaanzisha uchunguzi, wewe ni George Kinoti, wewe ni DCI. Kwa sababu mtazamaji, nikianza na nukta, Qur'ani inatuambia katika aya baada audhu billahi minashaitani rajim, wala tajasasu, msichunguzane, msichunguzane. Kwa hiyo swala la kunichunguza silo. Mimi ni mume wako. Kwa nini nimekuwa mume wako? Kwanza uliniamini, ule uaminifu tu watosha kwamba hauna dukuduku, hauna wasiwasi na mimi. Ndiyo, kunijulia hali ni kawaida, na unaponijulia hali si kwamba unanisumbua. Mimi madhali nimetoka asubuhi naenda kazini, wajua wazi naenda kukutafutia wewe na watoto wetu. Achana na mambo ya kazini, mambo ya kazini ni ya kazini. Pengine labda nimekuwa nikija nyumbani time fulani, unaona pengine ule muda nimechelewa, hapo una haki ya kunijulia. Lakini maswala ya kuanza kunichunguza kwa nini nikiwa studio nakaa karibu na Mama Liwaza halikuhusu. Kwa nini sijui mimi nenda kula sijui ya kantin badala sijui nikale pale nje, hilo halikuhusu. Kwa nini leo mume wangu sijui umvai, halikuhusu. Mavazi ni mimi, muhimu tu ni wewe unijulie. Lakini swala la kuchunguzana ndo hapa inaleta tashwishi, kwa sababu unaponichunguza sana mimi nitashindwa, huyu mbona yanichunguza sana, kwani aniamini? Ama hata mimi mtazamaji, kama wewe ni mke wangu, ninapokuchunguza utakuwa na alama za kuuliza, huyu mume wangu mbona yanichunguza sana, kwani anijui? Kwa hiyo kimuktadha ama kiufupi, mimi maswala ya kuchunguzana huone ushamba cha milicho Harmonize upo.
Hakuna cha ushamba hapo.